Ujumbe tumekwenda kuchagua swali namba 5 ambalo linauliza hivi: kwenye hali ya mtu aliye mateka, taja dalili za mateka kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa, anaishi maisha ya dhambi bila toba. Pili, hana uhakika na wokovu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Hao ni mjumbe, majaji wako nyuma na mbele waliofuatilia somo. Hizo dalili ziko sahihi? Hizo dalili ziko sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwalimu, eti ujumbe wako vizuri. Pongezi kwa ujumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nuru tulichagua swali namba 2 ambayo inasema taja lengo la somo tuliyofundisha kwa leo. Eti nitaje lengo la somo. Jibu ni hii: ni kuondokana na vifungo vya shetani, wawe huru katika roho. Nasemaje? Ni hivi narudia tena. Ni kutaka watu waondokane na vifungo vya shetani, wawe huru kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mmesikia? Mmesikia jibu? Nyie kama wajaji sasa mmeamuaje? Lengo la somo mlifuata na mkaelewa, mmelielewaje nyie kama uko sio hao waliuliza? Kwa mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Pongezi kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni moja. Swali la 6. Eleza umuhimu wa somo letu tuliyofundishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Jibu ni kuhifadhi uhuru wa kiroho. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanajibu kizungu kizungu, rahisi rahisi tu. Yaani jibu limetulia. Majaji sijui mnaamuaje huko. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wangu. Asifiwe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Na sisi hapa imesema kwamba taja bila kueleza sababu tatu za ambazo zinazosababisha mtu asiwe mateka. Ya kwanza ni kumkubali Yesu Kristo kuwa njia ya kweli na uzima. Ya pili ni kuishi katika neno la Mungu, na tatu kutopotoshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Eti wameweza.
Bwana Yesu asifiwe.
Evangelique, haleluya. Tumechagua swali la kwanza ambalo linazungumza hivi au swali linauliza hivi: taja hali ya mtu aliye mateka. Utajibu kama hivi.
Ya, okay, Bwana Yesu asifiwe. Ya, moja ni mtu ambaye hana hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Na mtu wetu wa pili.
Ni mfungwa wa dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu ni mtu ambaye anaendeshwa na hisia. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna tu ya majibu, wanajibu kwa kujiamini, wanajibu kwa kukubali kile wanachokijibu. Jaji, unaweza ukasemaje wewe kama jaji? Tuachie tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu atuambie. Bwana Yesu asifiwe. Wamepatia wana, wamejibu vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu ngoja nisome swali. Swali namba 4 inasema hivi. Kuna umuhimu Sibaki na sauti kubwa. Kuna umuhimu gani wa kukimbia kuwa mateka? Kuna umuhimu gani wa kukimbia kuwa mateka? Umuhimu wa kukimbia kuwa mateka ni kwamba unakuwa unakosa uhuru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa kukimbia kuwa mateka, unakuwa unakosa uhuru. Je, ni kweli? Je, ni kweli? Mwalimu wangu, mwalimu amecheka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uhakika wa hilo jibu, kila jibu ni jibu na kila kitokacho mdomoni mwa mtu ni cha muhimu, si ndio? Sio lazima ajibu kama alivyofundisha mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja kuongeza moja ni mbili. Moja kuongeza moja 11. Moja kuongeza moja moja, si ndio?